إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله من النار. أيها الناس عباد الله، أولا أوصيكم ونفسي بتقوى الله جل وعلا، لأنه قد فاز المتقون، كما قال الله سبحانه وتعالى: إن للمتقين مفازا. Enyi watu waja wa Allah, jambo la kwanza ninawahusia pamoja na kuihusia nafsi yangu kuhusiana na jambo zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ndiko kufaulu hapa duniani na akhira, kama vile Allah subhanahu wa ta'ala alivyolithibitisha jambo hilo katika kitabu chake kitukufu kwa kusema inna lilmuttaqina mafaza, hakika wale ambao wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ndiye watakayekuwa na sehemu ya kufaulu. Ibadallah, kuntum bil amsi alqarib tastaqbiluna shahra Ramadan almubarak, واليوم تودعونه مرتحلا عنكم بما أودعتموه، شاهدا عليكم بما عملتموه، فهنيئا لمن كان شاهدا له عند الله بالخير، وشافعا له بدخول الجنة والعتق من النار، وويل لمن كان شاهدا عليه بسوء صنيعه. فودعوا شهر الصيام والقيام بخير ختام، فاختموه بخير، واستمروا على مواصلة الأعمال الصالحة التي كنتم تؤدونها في بقية الشهور، فإن رب الشهور واحد وهو مطلع عليكم وشاهد، وقد أمركم بطاعته مدى الحياة. فاعلموا أنه من كان يعبد شهر رمضان فإن شهر رمضان قد انقضى وفات، ومن كان يعبد الله فإن الله حي لا يموت. Watu waja wa Allah, karibuni tu tulikuwa ni wenye kuupokea mwezi wa Ramadhan, na hivi sasa tushaumaliza mwezi wa Ramadhan. Bila shaka kuna yule ambaye aliyepata faida kupitia huu mwezi wa Ramadhan, kadhalika yupo ambaye aliyepata hasara kupitia huu mwezi wa Ramadhan, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, raghima anfu mri'in, amekula hasara mtu ambaye dakhala alaihi Ramadhan, imeingia juu yake Ramadhan, thumma nsalakh, kisha Ramadhan imeondoka, walam yughfar lah, na wala hajasamehewa dhambi zake. Kufakhtimuhu bikhairin, basi inabidi tuhitimishe mwezi huu wa Ramadhan kwa mambo yaliyo ya kheri. Bila shaka pale endapo unapokuwa ushaisha huu mwezi wa Ramadhan, wale ambao waliokuwa wakifanya ibada kwa ajili ya mwezi wa Ramadhan, basi ndio inakuwa na ndio mwisho wa kufanya kwao ibada, kwamba kwa kuisha kwa mwezi wa Ramadhan na kwa wao ndo kusimama kwa kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Na wafahamu kuwa hakika yule ambaye aliyekuwa anafanya ibada kwa ajili ya mwezi wa Ramadhan, hakika ya mwezi wa Ramadhan umeshaisha, na hakika yule ambaye aliyekuwa anafanya ibada kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi Allah subhanahu wa ta'ala yupo hai na wala afi. Na Allah subhanahu wa ta'ala Ametuamrisha kumwabudu yeye muda wa kuwa sisi tupo hai mpaka pale endapo tutakapofikwa na almaut, kama vile Allah subhanahu wa ta'ala alivyosema, wa'budu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, na muabudu Mola wako mpaka ufikwe na almaut. Kwa tunaona mwisho wa ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala inaisha kwa kufa, si kwa labda kwa msimu kwamba ukifika msimu maalumu ukiisha msimu huo na ibada ndo hakuna, la, bali ibada za Allah subhanahu wa ta'ala zinaisha kwa kufa, maana mtu akishakufa na ndo ibada hapo zimekatika kwake yeye. Kadhalika kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha mata ibn adam inqata amaluhu, kwamba mwanadamu anapokufa matendo yake yanakatika. Kwa hii ni dalili tosha inatujulisha kwamba ibada za Allah subhanahu wa ta'ala zinaisha kwa kufa, si kwa kuisha msimu maalum. Kwa hiyo hapa inabidi watanabahike wale ambao walikuwa wanafanya ibada kwa ajili ya kuingia mwezi wa Ramadhani, lakini Ramadhani ishaisha na yeye ndio ibada basi. Sheikh Al-Fawzan hafidhahullah yaqul inna ijtihada haula fi Ramadhan la yanfa'uhum shay'an 'inda Allah, hakika ya jitihada ya watu hawa kufanya ibada kwao Ramadhan mpaka Ramadhan, na inapoisha Ramadhani hakuna ibada. Ibada hizi ambazo wanazozifanya kwa ajili ya mwezi wa Ramadhani tu na miezi mingine hawafanyi ibada, mambo haya hayawanufaishi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Inna ijtihada haula, hakika ya jitihada ya watu hawa katika Ramadhani tu, la yanfauhum shay'an inda Allah, haitowanufaisha chochote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wayaqul wa ayu kabiratin a'zam ada shirki min idaa'ati as-salah, na dhambi kubwa zaidi, na ipi dhambi kubwa zaidi ukiachana na shirki kubwa zaidi kuliko kuiacha swala? Waqad sarat idaa'atuha 'adatan ma'lufatan 'inda ba'dhi an-nas, na swala imekuwa ni kawaida kwa baadhi ya watu kuiacha. Yani swala unaona kwamba ni kitu cha kawaida, au swala inaenda kwa msimu maalum, kumbe ibada ya swala inakuwa ni kwa kila siku, kama vile Allah subhanahu wa ta'ala alivyosema, wa aqimi as-salata tarafay an-nahar wa zulafan min al-layl innal hasanati yudhhibna as-sayyi'at. Wa yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala aidan hafidhu ala as-salawati was-salatu al-wusta wa qumu lillahi qanitin. Hizi ni ibada za kila siku ambazo mwanadamu ameumbwa azitekeleze hizi ibada, sababu ibada zinagawanyika. Kuna ibada za kila siku ambao kama swala, na kuna ibada za kila mwaka kama huu mwezi wa Ramadhani, kama vile haji. Kwa ibada zinaenda kwa msimu. Kuna ibada za kila siku kama vile swala na wa ghairu dhalik. Waqad qila au waqad suila ba'dhu salaf an qaumin yajtahiduna fi shahri Ramadhan, baadhi ya masalafu waliulizwa kuhusiana na watu ambao wanafanya ibada tu kwa ajili ya mwezi wa Ramadhani. Fa idha inqadha dayya'u wasa'u, mwezi wa Ramadhani ukishaisha wanaacha ibada na wanaendelea na mambo mengine ya maasi. Faqal bi'sa alqaum la ya'rifuna Allah illa fi Ramadhan, watu wabaya ni wale ambao hawamfahamu Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa ifikapo Ramadhan, lakini miezi mingine hakuna ibada. Waqad qila li-Bishr al-Hafi rahimahullah, na aliambiwa al-Imam al-Bishr al-Hafi rahimahullah, inna qauman yata'abbaduna wa yajtahiduna fi Ramadhan, hakika ya watu wanamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala na wanajitahidi kufanya ibada mwezi wa Ramadhani tu, na Ramadhani ikishaisha na wao ibada kwa wao zishaisha. Faqal bi'sa alqaum la ya'rifuna Allah haqqan illa fi Ramadhan, ubaya kwa watu ambao hawamfahamu Allah subhanahu wa ta'ala ukweli wa kumfahamu isipokuwa ifikapo Ramadhani, kwamba Ramadhani itakapoisha na yeye ibada kwake zishaisha, maana watu hawa ni wabaya. Faqala Sheikh al-Fawzan hafidhahullah, inna ba'dha an-nas, hakika ya baadhi ya watu, kad yasumu shahra Ramadhan, anafunga mwezi wa Ramadhan, wa yusalli fihi, na anaswali ndani yake, wa yudhihiru al-khaira wa yatruku al-maasi, na anadhihirisha ndani ya mwezi wa Ramadhani khairi na anaacha maasi, la imanan wala ihtisab, lakini anafanya haya yote si kana kwamba ana imani wala kutarajia malipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa innama yaf'alu dhalik min babi almujamalati walmujarati lilmujtama, lakini anafanya jambo hilo kuionyesha jamii ya kwamba kipindi hichi yeye anafanya ibada, liannahu ya'tabiru hadha min at-taqalid al-ijtima'iyya, fahadha huwa an-nifaq al-akbar. Sheikh Al-Fawzan hafidhahullah anasema huu ni unafiki, kwamba ibada zao watu hawa Ramadhan mpaka Ramadhan, Ramadhani zikichaisha na ibada kwa wao zimeisha, huu ni unafiki. Lianna almunafiqina, kwa sababu hakika wanafiki, kanu yurauna an-nas, walikuwa wakiwaonyesha watu fima yatadhaharuna bihi min alibada, katika mambo ambayo walikuwa wakiyadhihirisha katika ibada.
Kuwafahamu kuwa yule ambaye alikuwa akifanya ibada kwa ajili ya mwezi wa Ramadhani tu na Ramadhani shaisha na kwake ibada zishaisha, huu ni mnafiki. Kwa nini? Kwa kwamba unatuonyesha wewe ibada zako Ramadhani mpaka Ramadhani tu, lakini Ramadhani kishaisha na ibada kwako wewe hakuna. Huu ni unafiki. Na hali ya kuwa kumbe Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha jambo la kumwabudu, na hili ndio lengo la yeye kutuumba. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, na sikuumba majini na watu isipokuwa waniabudu. Kwa inabidi wajihadhari wale ambao ibada zao wanafanya Ramadhani mpaka Ramadhani. Wa yaqulu Sheikh hafidhahullah, wa hadha, na mtu wa sampuli hii ambaye anaifanya ibada za Ramadhani mpaka Ramadhani tu, ya'tabiru shahra Ramadhan sijnan zamaniyan yantadhiru inqida'ahu liyanqadha ila al-ma'asi. Mtu huyu anakuwa anaizingatia Ramadhan kwamba ni kama jela ya muda mfupi, anasubiria iishe ili endelee katika maasi. Kwa nini kwamba wewe ibada zako ziwekee msimu maalum Ramadhani tu, kwamba swala zako wewe Ramadhani tu, kutoa kwako sadaka Ramadhani tu? Kwa mtu sampuli hii anauzingatia mwezi wa Ramadhani kuwa ni kama vile yupo jela, anasubiria kwamba iishe ili aendelee katika maasi. Mwenye kimada leo ndo ahadi ya kukutana, yule ambaye aliyekuwa amestopisha labda jambo fulani la maasi, leo ndo ufunguzi wake. Huyu ni unafiki. Kwa mtu wa sampuli hii Ramadhani alikuwa anaizingatia kama vile yupo jela, yani anaona inachelewa kuisha. والمنافق يفرح بانقضاء شهر رمضان لينطلق إلى المعاصي والشهوات التي كان مسجونا عنها في رمضان. Na mnafiki huwa anafurahi kwa kuisha Ramadhani ili aendelee na maasi ambayo alikuwa yeye yupo jela katika Ramadhani, kwamba Ramadhani si Allah, bali Ramadhani ndio ilikuwa inamzuia yeye kutotekeleza yale maasi, kwa sababu ingekuwa ni Allah basi na Allah yupo katika miezi mingine. Fa inna rabba ash-shuhuri wahidun, Mola wa miezi ni mmoja. Sasa kwa nini kwamba wewe khairi zako na mambo yako mazuri unadhihirisha Ramadhani, kwamba Ramadhani kishaisha na wewe kwa kweli hakuna? Huu ni unafiki. Walmunafiq yutbi'uhu billahwi washahawati wa hafalati alghina, na mnafiki huwa anaufuatisha huu mwezi wa Ramadhani kwa kusherehekea mambo ya muziki na mambo ya nyimbo na mambo ya lahau. Lakini muumini anakuwa kwamba anafurahikia kwamba ashatoka katika mwezi wa Mubarak na anamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala amjalie apate khairi zake. Lakini mnafiki haina maana kwamba anafurahi labda mwezi wa Ramadhani labda umeisha, labda anahuzunika kwa ajili ya mwezi wa Ramadhani umeisha, la, bali anafurahia ili aendelee katika maasi. Kwa inabidi watu hawa wafahamu, watu wa sampuli hii alulama wanawaita kuwa ni wanafiki. Kwa nini wewe unatuonyesha ibada zako Ramadhani mpaka Ramadhani? Kwa hiyo wewe umeumbwa kwa ajili ya kutekeleza ibada msimu mmoja tu, kwamba Ramadhani kishaisha na wewe ibada yako ni marufuku. Wewe ni mnafiki. Kwa kama yupo yule ambaye alikuwa akifanya ibada zake kwa ajili ya Ramadhani ishaisha na leo ibada kwake zimeisha, inabidi ajitafakari kuhusiana na maneno haya alulama. Huyu maulama anamweka katika unafiki. Wewe kwa nini utudhihirishie ibada zako Ramadhani tu, ikishaisha ibada kwako marufuku? Kadhalika kuna wale watu ambao wanaiona kwamba funga ni afdal kuliko swala, na hali ya kuwa ukizingatia kwamba swala kiasi ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ameweka kitenganishi baina ya Muislamu na asiye Muislamu ni swala, hajasema funga. Hii ni dalili inayojulisha uzito wa swala. Kadhalika hata ukiangalia namna ya ufaradhishaji wa swala tofauti na ufaradhishaji wa ibada nyingine. Swala imeandaliwa safari maalum ya Mtume sallam kupelekwa mbinguni kufaradhishiwa swala. Na wewe jiulize kwamba hizi swala zilikuwa asili yake 50, lakini zimepunguzwa mpaka kufika 5, lakini bado ni kasheshe kwa watu. Jiulize, je, ingekuwa hivyo hivyo 50? Kwa kuna watu wao ibada zao ni kama hivi, Idi ikishafika hapa na yeye ibada zake ndio mwisho hapa. Yaani hapa mtu ndo anakuja kufunga dimba la ibada. Mwingine Ramadhani hajakuwa mwenye kutekeleza ibada, lakini hapa amekuja tu ili mradi kwamba leo ni siku ya Idi ya furaha. Huu ni unafiki. Kwa nini wewe ibada zako unatudhihirishia kwamba unafanya Idi mpaka Idi, lakini miezi mingine unamwachia nani? Kwa hiyo umeumbwa kwa ajili ya kutekeleza ibada Idi mpaka Idi tu. Falyattaqullah, watu wao inabidi wamche Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam akielezea kuhusiana na swala anasema, al-ahdu alladhi bainana wa bainahum tarku as-salah, ahadi ambayo ipo baina ya Waislamu na wasio Waislamu ni kuacha swala. Faman taraka faqad kafar, atakayeiacha atakuwa amekufuru. Sasa kuna watu wanaishi na wake au kuna wanawake wanaishi na waume ambao hawaswali. Alulama wana maneno mengi sana kuhusiana na nukta hii. Miongoni mwa haki Za kindoa upande wa mke na mume ni almusharakatu fil ibadat, kushirikiana katika ibada, kwamba wewe mwanaume unafanya ibada basi na mke wako afanye ibada, mwanamke unafanya ibada basi na mume wako afanye ibada. Haiwezekani kwamba mwanaume anafanya ibada ya swala wa ghairu dhalik, alafu mke wako aswali. Hili jambo ambalo halitakikani kabisa, na hii ni haki yako wewe mwanaume kumsimamia mke wako kuhusiana na swala. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, ya ayuha alladhina qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha an-nas wal hijara, ziokoeni nafsi zenu na familia zenu kutokana na moto, moto ambao kuni zake watu na mawe. Sasa wewe utakubalisha kwamba unaishi na mke alafu aswali, au unaishi na mume alafu aswali, au kisa unapata ujumba ndani yake? Ukimnasihi mtu wa sampuli hii, labda mke au mume amekataa, dai talaka, kuliko kukaa na mtu sampuli hii kwamba wewe unafanya ibada unamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, alafu yeye amwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalik Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kullukum ra', wote nyinyi ni wachungaji na kila mmoja ataulizwa kuhusiana na atakachokichunga. Miongoni mwa mambo ambayo yanabidi yaangaliwe mno, hususan ndani ya siku hii ya Eid, upande wa malezi ya watoto na kina mama na mabinti kwa ujumla. Bila shaka hapa kila mmoja ana azma yake baadaye. Kuna mwenye kuweka azma saizi kwenda kwenye mziki, mwenye kwenda azma, yani anatoka kwenye jambo la kheri, alafu sasa anakuwa na azma ya kuliendea jambo la uovu, alafu akizingatia kwamba kwake yeye kuwa ni furaha ya jambo hilo. Walta'lam almar'a, na fahamu mwanamke kwamba aruhusiwi kutoka nyumbani kwake isipokuwa kwa udhuru wa kisheria, na kama ikimlazimu atoke basi kwa shuruti maalum. Ama sharti upande wa mavazi kwa mwanamke, kama vile anavyoelezea ulama, ashartu alawwal, sharti la kwanza la mavazi ya mwanamke wa Kiislamu, an yastawiba jamia albadan, kwamba vazi la mwanamke wa Kiislamu mpaka anatoka nyumbani kwake ikiwa amepelekea udhuru wa kutoka, iwe ilo vazi alilolivaa limefunika mwili wote. Tukisema mwili wote, bi maana kuanzia kichwani mpaka miguuni pamoja na uso. Maana tukisema pamoja na uso, bi maana hapo tunaweka na niqabu. Niqabu ni lazima mwanamke kujistiri kutokana na mwanaume wa kando ambaye kwake ni halali kumuoa, ni wajibu mwanamke kustiri uso wake. Lakini wanaume wamekuwa wavivu sana kuwasimamia wake zao upande wa jambo hili la niqabu, wakizingatia kwamba wanaambiwa punzi zinabana. Kwani wewe aliyekuumba ajui kama una punzi mpaka anasema punzi zinabana? Nataka nikutoleeni mifano miwili. Mfano wa kwanza, wewe unapoenda kumposa mwanamke huwa unamtazama nini? Kiasi unamtazama uso, uso ndo unaenda kuufanya? La. Lakini kwa nini unamtazama uso? Kwa sababu ndio asili kwamba uzuri wa mwanamke upo usoni. Mpaka tunasema kwamba mwanamke huyu ni mzuri, si kwa kuangalia mwili, cha kwanza ni uso. Kuna ndio maana mwanamke ameambua ajistiri kuhusiana na mwanaume wa kando. Kadhalika mtu anapokusudia kumtongoza mwanamke anatazama nini? Mpaka anasema yule mwanamke ni mzuri, anatazama mwili, anatazama sura, anatazama sura. Ndio maana tunaambiwa wanawake niqabu kwa wanaume wa kando ni wajibu. Sio onekana mwanamke akwambia sijui punzi zinabana, punzi zinabana. Kweli aliyokuumba ajui kama wewe una punzi mpaka kuwekea sharti ya jambo hilo? Alafu wanaume kabisa wanalegezewa sauti na walikubalia jambo hili. Kilichokupelekea wewe mpaka unaenda kumposa mke wako kumtazama uso, na hawa hawa wenzio wa pembeni wanatazama huo uso, mpaka useme bwana mke wa fulani ni mzuri, si kwa kuangalia shepu. Hivi mfano mathalan kwamba mke wako labda amejistiri mwanzo mwisho, niqabu full kila kitu, alafu akapita kwa watu hivi, watu wanaweza kutumia yule mke ni mzuri, labda mwili wake ni mwembamba au mwili wake ni mnene, wanaweza kautumu kwamba mwanamke yule mwili wake ni mzuri. Hivi kweli pasi na kuuona uso? Kwa mpaka tunasema kwamba mwanamke yule ni mzuri kwa kutazama uso. Kwa tunasema kwamba niqabu kwa mwanamke wa Kiislamu ni lazima kwa mwanaume wa kando, amna chapunzi wala nini. Allah Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe ndo aliyeumba jambo hili, isipokuwa huyo ni sheitani. Kwa hiyo unachokiangalia wewe kwa mke wako au kilichokupelekea wewe mpaka kumuoa mke wako, na hicho hicho ndo unachokiangalia wengine. Kwa usikubali mke wako anatoka ndani ya nyumba yako uso wake wazi. Mwanamke kujistiri uso kwa wanaume wa kando ni wajibu. Kwa hiyo ni mifano miwili ya kuizingatia. Wewe unapoenda kuposa unatazama nini? Uso. Kuna wenzio hivyo hivyo anatazama uso. Kwa usikubali mke wako, inabidi tuwe na wivu na wake zetu. Sasa hivi wanaume wengi hawana wivu na wake zao, na aliyakuwa wivu ni haki ya mume kwa mke wake.
Au mfahamu maana wivu nini? Wivu maana yake kama vile wanavyoelezea alulama, karahatu rajul ishtiraka ghairihi fima huwa haquhu, mwanaume kuchukia kushirikiana na mwenzie katika jambo ambalo ni haki yake. Kwa wewe haki yako mke wako muone wewe ule uso sio mwingine, na wewe umeenda kumposa mwanamke umeangalia uso na wenzio wanaangalia hicho hicho. Kwa inabidi uwe na wivu na mke wako, unachokiangalia wewe kwa mke wako na wenzio ndo anatazama hicho hicho. Kwa hivi sasa wanaume wengi wamekosa wivu na wake zao, na ndio maana unakuta mambo ya ajabu ajabu yanaenea mitaani. Alafu sasa maal asaf, kwa mwanamke hivi afadhali anatoka hivi awe amevaa niqab, akina anatoka uso wazi amevaa amepaka mawanja, amepaka mashedo, alafu anatoka, wewe unategemea nini? Mke wa sampuli hii ukipata mshirika usishangae, na msababishaji ni wewe mwanaume. Kweli sharti la kwanza la vazi la mwanamke wa Kiislamu ikipelekea udhuru kutoka ndani ya nyumbani kwake. Sharti la pili, alla yushbiha libasa rajul, vazi la mwanamke wa Kiislamu lisifanane na vazi la mwanaume. Hapa nina nukta mbili. Nukta ya kwanza kwamba vazi la mwanaume lina sifa maalum. Miongoni mwa sifa ya vazi la mwanaume kwamba nguo yake ya chini isivuke kongo mbili. Sasa hivi kuna kinyume nyume. Nikisema kinyume nyume kwamba wanawake juu ya kongo, wanaume chini ya visigino, na hali ya kuwa ipo hivyo. Mtume sallallahu alayhi wasallam, asfala alka'bayn min alizari fa finnar, kitakachozidi chini ya kongo mbili ni motoni. Kwa kongo mbili ni kwa wanawake, sio kwa wanaume. Kwa vazi la mwanaume wa Kiislamu kwamba liwe juu ya kongo. Alafu mwingine analeta tawil ya kwamba nguo yake ni ndefu, alafu anaikunja, anakwambia kwani si mimi sijavukisha kwenye kongo mbili? Yani analeta hila ili aepukane na haki. Na yule anaeleza kwamba haifai mtu kufanya mbinu ili aikwepe haki. Kwamba mtu anakunja nguo, mimi nishawahi kukutana na mtu huyu kwamba anaambia kusana nguo suruali lake linaburuta mpaka chini kabisa, alafu akaikunja, anambia kwani shehe vipi hapa? Yani analeta shubha, mimi nishakunja, kwani ila sivuke kongo? Kwa hiyo kakunja. Kwa haifai kwa mtu kufanya hila katika haki, kwamba anafanya hila ili aepukane na haki. Kwa hiyo kwamba mwanamke ndio inabidi nguo yake izidi kongo mbili, sio mwanaume. Mwanaume vazi lake kwa mujibu wa hadithi za Mtume sallam liwe juu ya kongo mbili. Sasa hivi kuna kinyume nyume, wanawake juu, wanaume chini. Inabidi watu wamche Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo sharti la pili kwamba vazi la mwanamke wa Kiislam lisifanane na mwanaume. Sasa hivi kuna aks, kuna kinyume. Hivi sasa hakuna ajabu mwanamke kulitumia vazi la mwanaume, lakini mwanaume kulitumia vazi la mwanamke ni ajabu, kama anavyosema mshairi mmoja, la ajab anna an-nisaa tarajjalat walakinna ta'nitha ar-rijali ajib. Hakuna ajabu wanawake kujifananisha na wanaume, lakini wanaume kujifananisha na wanawake ni ajabu. Mwanaume hapa apite saa hizi amevaa blouse juu, chini sketi, alafu uone watu watapata kushangaa. Lakini mwanamke apite hapa amevaa bukta chini au suruali, uone kama watu watashangaa. Kwa sasa hivi imekuwa hivyo, hali ya hewa ipo hivyo. Mimi kuna tukio moja nililoshuhudia kwa macho yangu. Mwanaume mmoja amesuka nywele zake, alafu kwenye matiti ameweka vifuu, alafu juu amevaa blouse, chini sketi. Kulikuwa na kundi la watu kubwa sana linamfuatilia nyuma yake. Huyu ni nani? Mwanaume huyu. Lakini ingekuwa mwanamke watu wasingeshangaa, wanawake hamuwaoni? Wanavaa visuruali, yani mke wako huyu ni mke wa mtu. Anavaa kisuruali, alafu kisuruali ambayo upana wa mwili wake na ndio upana wa hiyo nguo yake. Alafu ni mke wa mtu au ni binti wa mtu, yaani huna hata wivu na mke wako. Inabidi mfahamu kitu kimoja. Mwanamke kadri unavyoishi nao unamzoea, hata kama atakaa uchi. Yaani hata kama atakaa uchi utakuwa huna mtu naye kwa sababu si upo naye kila siku. Lakini inama kwamba wewe ndio atoke na mavazi kama haya ajabu ajabu, ukafikiri kwamba wewe ukimta mimi si mke wangu kila siku namuona, kwa hata akitoka na mavazi haya haina shida. Wenzio wanatamani. Kwa ukiona wewe mke wako umemchoka kwa mavazi aliyovaa, unaona umtamani, wenzio wanatamani. Yaani wewe mke wako kabisa unakubali anatoka na kisuruali au binti yako anatoka na kisuruali kweli? Wewe unatumai nini? Kwa inabidi watu wamche Allah Subhanahu wa Ta'ala katika nukta hii, upande wa wake zao na mabinti zao. Mtume sallallahu alaihi wasallam kama ilivyokuja katika hadith, la'ana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ar-rajula yalbasu libsata al-mar'a wal mar'a talbasu libsata ar-rajul. Mtume sallallahu alaihi wasallam amemlaani mwanaume ambaye mwenye kuvaa vazi la mwanamke na mwanamke mwenye kuvaa vazi la mwanaume. Hii ni sharti la pili. Ashartu thalith, sharti la tatu, alla an yakuna falfadan ghayra dayiqin fayasifu shay'an min jismiha, Vazi la mwanamke wa Kiislamu kwamba liwe ni pana, lisiwe lenye kubana kiasi ya kwamba linasifu shepu ya mwili wake. Sasa hivi ndio ipo hivyo. Mwanaume kama atavaa suruali ambayo imembana atasema kimodo, na hawa wanawake muwaone, yaani kiasi kwamba hata ile shepu yake unaona kabisa huyu mapaja yake yamepinda kutokana na suruali anayoivaa, kisuruali chembamba, yani upana wa mwili wake, vingine vimepinda vyembamba, alafu vione hata haya. Kwa inabidi tuangalie familia zetu, wake zetu, tuziokoe kutokana na moto. Sisi ndo wasimamizi na sisi ndo ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ataenda kutuuliza. Yaani unakubalije mke wako anatoka nyumbani kwako au binti yako, upana wa mwili wake na ndio upana wa nguo zake, unatumai nini? Kwa binti wa sampuli kama hii, mke wa sampuli kama hii, ukipata mshirika usimlaumu mtu, wewe ndio ulosababisha. Kwa ukiona wewe utamani kutokana na mwanamke wako ushamzoea, hata kama akivaa mavazi ya sampuli yote ushamzoea, wenzio wanatamani hicho. Kwa wewe kama vile unavyoona wewe ukitoka mitaani unakutana na bwana mke wake yule mzuri, mwanamke yule shepu yake mzuri, na mke wako hivyo hivyo, watu wanamlaundi hivyo hivyo kama wanavyolaundi wake za watu. Kwa sababu mwanamke yule mashallah shepu yake mzuri, na mke wako hivyo hivyo anatoka na mavazi ya ajabu ajabu kama unavyowapigia nani wake za watu, na mke wako ndo anapigiwa hivyo hivyo. Tuwe na wivu na familia zetu na wake zetu. Ni haki yetu sisi kwa wanaume kuwaonea wivu mabinti zetu na wake zetu kwa ujumla, lakini sisi hatuna jambo hilo. Kama tunakula nyama ya nguruwe. So miongoni mwa vitu ambavyo vinaondosha wivu ni nyama ya nguruwe. Na kutoleeni mfano, waangalieni makafiri wanapoenda makanisani kufanya ibada, mavazi wanayoyavaa. Hivi kweli yani mtu unaenda kumwabudu Mola wako juu ya mapaja ndio nguo, alafu nyuma kuna mpasuo, alafu unaenda kufanya ibada, unategemea nini? Makafiri ndio wanakula nguruwe. Kwa hiyo huenda hii ni dalili ikayotosha kwamba hawana wivu na wake zao. Sababu haiwezekani kwamba mke wako anatoka yani juu ya mapaja alafu nyuma kuna mpasuo. Hivi kweli mke wa mtu alafu huyu ni binti wa mtu huyu? Lakini mwanamke wa Kiislamu hatakiwi awe hivyo. Sasa wanawake wa Kiislamu ndio wanaiga mienendo hizo, na sisi wanaume ndio tumekubaliana na hali hiyo. Sharti lingine la mavazi ya mwanamke wa Kiislamu, an yakuna safiqan la yasif, liwe zito alionyeshi. Sasa tuangalie mavazi ya wanawake hivi sasa, yani unasimama jua, yani jua ndo kioo cha kuona shepu ya mwanamke ndani, yani ndani kulivyo. Jua likimulika tu basi unaona mwili wote ulivyo, hapa ana kovu, hapa ana nini, unaona kutokana na yale mavazi lile alilovaa linaonyesha. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye hadithi anasema, sayakunu fi akhiri ummati nisaun kasiyatun ariyat ala ruusihinna kaaslimati albukhti almaila il'anuhunna fa innahunna mal'unat wa fi riwaya la yadkhulna aljanna wa la yajidna rihaha wa inna rihaha latujad min masirati kadha wa kadha. Mtume sallallahu anasema kutakuwa mwishoni mwa umati wangu wanawake ambao wamevaa lakini kuvaa kwao wapo uchi, na juu ya vichwa vyao wana manundu kama vile manundu ya ngamia kutokana na yale manywele wanayoyasuka. Ni angalieni hawa wanawake wanaosuka marasta. Yaani nywele zake zile za asili anaunganisha na manyusi ya mnyama, si wenyewe anaita rasta, unajua wenyewe. Na wanawake wa sampuli hii vichwa vyao vinakuwa vinanuka. Yaani wanawake wote ambao wanaosuka marasta, pelelezeni hilo. Nyie fuatilieni wanawake ambao wanakuwa wanasuka marasta juu, mara nyingi wanaoga kuanzia hapa. Fuatilieni. Unakuta kichwa kinanuka. Nyie fuatilieni, sio kama labda mimi, fuatilieni mtaona hilo. Kwa sababu wewe kiasi gani maji anaweza ile mirasta, nywele zake zenyewe za asili ni nyingi. Alafu unaongezea na marasta juu. Hivyo natumai kwamba kwenye kuoga maji yatafika huku. Unakuta na majasho yananuka, nyie fuatilieni. Na ndio maana unakuta wanatumia madawa. Haina maana kwamba kama wanaosha na sabuni, wanatumia madawa ili isitoe harufu. Lakini acha vile vile kama mjakimbiana ndani, kama kitanda kimoja unamkimbia. Yaani kama vile nyamelooza. Al-Imam Ibn Abdul Barr rahimahullah alipokuwa akifasiri hadithi hii ya Mtume sallam aliposema sayakunu fi akhiri ummati nisaun kasiyatun ariyat, anasema arada an-nabiy sallallahu alaihi wasallam an-nisaa allawati yalbasna min ath-thiyab ash-shay' al-khafif alladhi yasif wala yastur fahunna kasiyatun bil-ism ariyatun fil haqiqa. Mtume sallam katika hadithi hii amewakusudia wale wanawake ambao wanavaa nguo lakini zile nguo wanavaa zinawaonyesha, haziwastiri. Kwa hawa kijina tunawahesabu wamevaa, lakini kiuhakika wapo uchi. Sababu haiwezekani kwamba umevaa nguo alafu hiyo nguo mimi nikikuangalia kwenye jua na kuona shepu yako ilivyo ndani. Yaani yale mavazi ya kulala na mume wake ndani kipindi cha joto au ya kulala na mume wake ndani ndio anatoka nayo humu mitaani, alafu huyu ni mke wa mtu au binti wa mtu. Yani hatuna wivu. Yani hivi sasa wanaume wengi, yani wachache wenye wivu na wake zao na familia zao. Yani wivu sasa hakuna. Hali kumbe ni haki yetu kwa wake zetu na familia yetu kwa ujumla.
Kwa haya ndio mavazi, yani haya masharti haya baada ya kuzingatia, yani ndio unakutia hapo kinyume nyume. Kadhalika miongoni mwa shuruti za vazi la mwanamke wa Kiislamu, alla yakuna mubkharan tiban, lisiwe lenye manukato, kwamba mwanamke anatoka nyumbani kwake lisiwe vazi lake lina manukato. Na Mtume sallam jambo hili amelikemea, anasema ayyuma imra'atin ista'tarat famarrat ala qaumin liyajidu min rihiha fahiya zaniya, mwanamke yeyote amepaka manukato alafu akapita kwa watu ili apate harufu yake, huyu ni mzinzi. Mzinzi kimaana kwamba hii ni miongoni mwa wasaili ambazo zinasababisha zinaa. Nyinyi angalieni hivi sasa baina ya wanaume na wanawake wanaongoza kupaka manukato makali ni kina nani? Yaani unasema hapo mwanamke anapita kule, wewe harufu inakufikia huku. Kwa ndio maana kutana kama labda muuni yupo zake ndani hana hata habari, lakini akisikia harufu itamlazimu achungulie nani, anakuta kibinti. Ndio taratibu sasa aanze kupiga miruzi amfuatilie nyuma. Nini kilichosababisha hii ni hii? Na ndio maana hata alulama wakiwa wanaelezea hikma ya Allah subhanahu wa ta'ala kutanguliza hadi ya mzinzi, kumtanguliza mzinzi wa kike kwa sababu yeye ndio msababishaji, azaniyatu wazani. Ameanza kutangulizwa mzinzi wa kike kwa sababu ndio msababishaji. Kwa inabidi tuchunge familia yetu. Alafu mwingine anajiongeza na akili, kwa mimi napaka labda manukato perfume kwa sababu joto, wewe mchafu unanuka, tafuta namna nyingine ya kujisafisha, sio unatoka na nini? Kwa ni kwamba wewe una akili kuliko sheria, wewe ni mchafu. Yaani mwingine anaongea anaweka akili, kama nitatoka si majasho nanuka kikwapa. Tafuta namna nyingine, kama una manywele nyoa, jisafishe. Lakini kuliko ukatumia akili katika sheria, au tafuta mafuta mengine ambayo yasio na manukato ili ukate hiyo harufu yako kama unanuka kikwapa, lakini sio kutia akili katika sheria. Kadhalika miongoni mwa shuruti za vazi la mwanamke wa Kiislamu, alla yushbiha libasa alkafirat, lisifanane na vazi la kikafiri, wale wanawake wa makafiri. Bila shaka nyinyi mavazi ya wanawake wa kikafiri mnayafahamu na mnashuhudia humo wanapoenda, hususan nyinyi pigeni mifano siku za Jumapili, wafuatilieni hawa makafiri wakienda makanisani, mavazi wanayoyavaa. Sasa hivi ndo wanawake wa Kiislamu ndio wanavaa hivyo. Labda mtu mwalimu kaajiriwa au nesi hospitalini, waangalieni mavazi yao, alafu mwanamke yule wa Kiislamu. Sheikh Al-Albani rahimahullah anasema lima taqarrara fi sharia, kwa yale ambayo yaliyokaririka katika sheria, lianna wakati la yajuzu lilmuslimin, haifai kwa Waislamu rijalan wa nisa, wanawake na wanaume, atashabuhu bilkuffar, kujifananisha na makafiri, sawaun sawasawa, fi ayadihim, katika idi zao, au azyaihim, au fasheni zao ambazo zinahusiana na hawa. Sasa sisi Waislamu sasa makafiri waanzishe fasheni yote, tupo kafiri. Sasa makafiri zao wameanzisha fasheni ya upanki, lakini waangalieni wanaume wa Kiislamu. Sipangae hata humu wapo wengine wamejifunika na makofia wana vipanki, alafu unasimama kwa ajili ya Mola wako, una kipanki juu. Hivi kweli hata kama utaitwa na rais au mheshimiwa fulani unaweza kaenda na kipanki, alafu unasimama kwa ajili ya Mola wako, una kipanki juu, alafu unakificha, unaficha nini? Mtume sallam jambo hilo amekataza alqaza, kwamba unanyoa baadhi alafu baadhi nyingine unaacha. Hizi ni fasheni za kikafiri, lakini Waislamu wakianzishiwa tu na wao wapo humo humo. Mnataka nini? Zikitokea idi za kikafiri na nyie mmo, mnataka nini kwao? Idi zetu sisi Waislamu ni mbili, ni idi ya leo Idul Fitr na Idul Adha basi. Lakini kutokea idi kafiri, sijui Pasaka, sijui Krismasi, wapo, mnataka nini? Basi nendeni kule tujue kwamba nyinyi sio wenzetu. Lakum dinukum waliya dini. Mwingine anajiongeza kwa hata kama ataniwekea chakula ni haifai kushirikiana na makafiri kwa namna yoyote katika idi zao. Leo tunasherehekea idi yetu, kesho kutwa ikitokea idi yote kikafiri, Waislamu nao wapo. Mnataka nini? Hivi nyewe mnaona wanakuja hapa kushirikiana na sisi, lakini nyewe mnataka nini kwao? Hili linakuwa ni jambo la kuwatia nguvu wale. Yaani Waislamu wanaonekana hivi sasa ni madhalili, tunasababisha sisi wenyewe. Na ndio maana hata Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu anasema Waislamu sisi ni watu ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupa utukufu kwa dini ya Uislamu. Vovote tutakapotafuta utukufu katika dini nyingine ambayo isiyo ya Uislamu, Allah tutudhalilisha, ndio tunadhalilika hivyo. Unaonekana Waislamu maskini wala lolote, tunajitakia wenyewe. Yaani tuna msimamo kabisa na dini yetu, na makafiri ndio wanafanya njama tofauti tofauti za kututeka ili tubadilishe tu kimavazi. Nyinyi angalieni hivi sasa mavazi ya wanawake yalivyo. Hii zote inatokea nini? Ni hii haya mambo ya utandawazi, makafiri wanaeneza mabango yao. Nyinyi sasa hivi angalieni mabango mengi yanayobandikwa, mabango ya biashara, mabango ya mengineyo. Unakuta picha pale, zipo picha za nani? Za wanawake. Angalia mavazi aliyovaa.
Kwa hizi zote ni njama za makafiri watutoe katika dini yetu, watuingize huko. Inabidi tuwe na msimamo, tusiwe kama vinyonga. Leo yupo rangi hii, kesho yupo rangi hii na nini sasa? Chukua msimamo mmoja, awe baba, awe jirani yako, awe rafiki yako, awe bosi yako. Muda kuwa amekualika katika idi yake yoyote ya kikafiri, haifai kwa wewe kutoa mchango kwa namna yoyote. Amekuletea chakula kwamba chakula hicho kikiwa na mnasaba na idi yake, haifai. Ingekuwa hata chakula wewe unajiongeza na akili kuliko Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wala tadla anka na wala watu kuridhia Mayahudi na wala Manaswara isipokuwa mpaka utakapofuata dini yao. Kwa ndio maana nafanya njama tofauti tofauti ili tuende kule. Kwa fashion tutaanzisha makafiri na sisi tumo. Kuna mavazi sana yametoka majezi. Kitoka jezi hii wanaume kashaidaka tayari. Wewe jezi inakusaidia nini? Kuna manembo ya makafiri humo hata ieleweki. Na wewe unavaa kabisa, unasimama kwa ajili ya Mola wako, unaswali, una nembo hapa, nembo yenyewe haijulikani hata maana yake. Kwa tujitofautisheni basi. Yaani wao wakianzisha fashion yote, si ndo wa kwanza kuitika. Tunatengeneza nini? Kwa kaza hii ni katika mambo ya makafiri, upanki. Kama una panki ukitoka hapa kanyoe. So unajificha, mwingine na kibala chake, yani usawa zile nywele ndo anakitungika pale pale juu, alafu anasimama anaswali. Kumkosea adabu Allah. Hivyo ungeitwa labda na mheshimiwa fulani, ungeweza kwenda hivyo kwenda na kipanki chako juu, ungefanya kila nyamba, kila njama uzinyoe. Sana hivyo hivyo, kuwa na adabu na Mola wako, wewe ni Muislamu. Hizi ni fasheni za kikafiri. Kadhalika miongoni mwa shuruti za jilbabu almar'ati almuslima alla yakuna zinatan fi nafsiha, lisiwe ni pambo katika nafsi yake. Yani ilo vazi alilolivaa lisiwe ni pambo katika nafsi yake. Kivipi? Yani kiasi kwamba ilo vazi alilolivaa ukipita njiani itakuwa ni sababu ya kila mtu kukodolea macho. Yeye unapopita tu, bwana yule hivi hivi. Yani kwa nini watu kukodolea macho wewe tu? Inabidi ufanyaje? Utafakari, tafakari mara mbili mbili. Kwa nini unakodolea macho wewe? Kwa lakini haya yote yanapelekewa na uzembe wetu sisi wanaume. Kuna mengi ya kuzungumza, natoa tu taujihi ya mwisho ili niishie hapa, maana nina mengi ya kuzungumza na muda utoshelezi, na kama hali ya hewa mnavyoiona. Tumemaliza mwezi wa Ramadhani. Bila shaka tumeelezea kuhusiana na wale ambao ibada zao wanafanya Ramadhani mpaka Ramadhani. Hawa ni wanafiki kwa mujibu wa maneno ya ulama. Kwa nini nyinyi mnatudhihirishia ibada zenu Ramadhani mpaka Ramadhani tu, Ramadhani kishaisha ibada hakuna? Kadhalika haina maana kwamba kuisha kwa funga ya Ramadhani hamna funga nyingine, la, bali funga nyingine zipo. Kuna sita min Shawwal kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man sama Ramadhana thumma atba'ahu sita min Shawwal fakaannama sama ad-dahr, yule ambaye alifunga Ramadhani kisha akafuatisha zile siku sita za Shawwal anakuwa fadhila zake kama vile amefunga mwaka mzima. Kwa hii ni fadhila ya kwanza ambayo inapatikana katika hii funga ya Shawwal. Kwa hiyo tujitahidi tupupie khairi hii, na hii inaanzia kuanzia kesho. Unaweza kuanza kuanzia kesho au katikati, almuhimu kwamba mpaka uishe mwezi wa Shawwal. Kuna yaumul khamis wa yaumul khamis wa ithnaini, kuna siku al-khamis na Jumatatu. Kwa hizo zote ni sunna ambazo inabidi zote tuzihuishe. Kwa hiyo haina maana kwamba kuisha kwa mwezi wa Ramadhani na funga ndio zimeisha. La, zipo funga nyingine za sunna inabidi tuzipupie khairi hizo. Unafunga siku ya Arafa, Ashura. Kwa hizo zote inabidi tufanyaje? Tuzipupie. Kadhalika mina sunna, ni miongoni mwa sunna kurudi na njia ambayo usiojia katika Eid, kwamba kurudi na njia nyingine, kubadilisha njia, kwa sababu ndio ilikuwa mwongozo wa Mtume sallam. Ile njia ambayo anayoendea katika kusali Eid ni tofauti na ile ambayo anayofanyaje, anayorudia. Hii ni katika sunna. Kwa tujitahidi kwamba zile njia ambazo tulizojia tujitahidi kubadilisha njia nyingine. Akhiran, leo ni siku ya Ijumaa, kwamba Eid al-Fitr imedondokea siku ya Ijumaa. Kwa kila ule ambaye mwenye kuswali Eid hii Eid al-Fitr, si wajibu kwake yeye kuswali Ijumaa. Anaweza kuswali tadhuhuri, na akiswali Ijumaa atapata fadhila zake, lakini si wajibu. Anasema si wajibu, maana si lazima kwake yeye, kwa yule ambaye aliyeswali hii Eid. Ama kwa maimamu na wale khutabaul masajid inabidi wasimamishe tu Ijumaa msikitini na maimamu, Ijumaa iende. Kwa hiyo hii inakuwa ni kwa yule ambaye aliyeswali hapa Eid. So unatoka hapa naenda kumwambia Ijumaa sio wajibu mtu ambaye hajaja hapa, la. Hii inakuwa ni rasmi kwa wale ambao walioswali Eid hii.
Ama kwa wale ambao swali itawajibika kwa wao nini? Itawajibika kwa wao Ijumaa. Ama kwa wale ambao waliokuwa na madeni katika mwezi wa Ramadhani kabla hawajafunga sita min Shawwal, alulama wanasema aula, japo kuna khilafu baina alulama. Wengine wanasema unaweza ukafanya kwanza sita min Shawwal alafu ukafanya qadha, wengine wanasema kwamba ufanye kwanza qadha alafu ndio ulete sita min Shawwal, lakini aula katika hilo ya kwamba ufanye qadha yale madeni uliyodaiwa katika mwezi huu wa Ramadhani alafu ndio uanze nini? Uanze sita min Shawwal. Kuna mengi ya kuzungumza, haya yaliyobakia na waachia vipolo maimamu walio misikitini wamalizie. Nukta ya mwisho, kutoa sadaka siku ya leo, kutoa sadaka kama alivyosema Mtume sallam, wasadaqatu burhan, sadaka hii ni hoja unayoitoa inaenda kukuame kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kwa yule ambaye mwenye kuja na sadaka yake inabidi ajitangulizie kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na Mtume sallam anasema ma min yawmin yusbihu al-ibadu fihi illa malakani yanzilan, hakuna siku yoyote ambao wanafika asubuhi waja isipokuwa wanatelemka ndani yake malaika wawili. Mmoja wao anasema ewe Allah mpe mwenye kutoa badala, na mwingine anasema ewe Allah mpe mwenye, yani mpe hasara yule ambaye ana uwezo wa kutoa alafu anafanya ubakhili kutoa. Kwa hiyo tuacheni ubakhili. Hii ni dua ambayo anaiomba malaika kwa kila siku kwa wale ambao wenye kujitolea mali zao kwa ajili ya Allah na wale ambao wenye kufanya ubakhili hali ya kuwa kwamba uwezo wa kutoa nao. Nukta nyingine kwamba kwa wale ambao wasiotoa zakatul fitri mpaka hivi sasa, kwamba mpaka hivi sasa hajatoa, hii itakuwa ni sadaka miongoni mwa sadaka nyingine, kama alivyosema Mtume sallam kwamba zaka hii zakatul fitri inakuwa kabla ya swala. Yule ambaye atakayetekeleza baada ya swala inakuwa sadaqatun min sadaqat. Kwa yule ambaye mpaka sasa amechelewesha hajatoa zakatul fitri, hiyo itakuwa ni sadaka miongoni mwa sadaka nyingine. Na zakatul fitri hii inakuwa ni chakula, si pesa. Kuna wengine wana mtindo wanatumia akili kwamba mchele kilo 2.5 nauzwa 3500. Kwa kwani mimi nikitoa 3500 si ndio hii ni dini haitumiki akili. Al-Imam Sheikh Al-Fawzan hafidhahullah anasema law kunna ahraran nati fi ad-din ma nasha la mahtaja ila bi'thati ar-rasul, lau tungekuwa huru katika dini kila mtu analeta analolitaka, ingekuwa hakuna haja ya Allah kutuletea mtume, ingekuwa kuna haja. Si tunaenda kwa mapendekezo, mimi bwana naonelea hivi hapa, hivi itakuwa hivi, ingekuwa kuna haja. Kadhalika Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu anasema kwamba dini ingekuwa inaenda kwa mapendekezo, yeye angependekeza kwamba kupaka chini ya hofu ni bora kuliko juu, kwa sababu kiasili kiakili uchafu unakuwa wapi na kiasili uchafu unakuwa wapi? Unakuwa chini. Lakini sheria imekuja kupaka hofu ni wapi? Juu. Kwa hizi zote ni dalili zinaonyesha kwamba dini haitumiki akili. Acha kutumia akili yako katika dini, utapotea. Na acha kipolo kwa maimamu wa misikiti, wataenda kumalizia Ijumaa. Allahumma taqabbal siyamana wa qiyamana, Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah وارزقنا اتباعه. اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم إنا نستغفرك ونتوب إليك. صلى الله وسلم على نبينا Muhammad وعلى آله وصحبه.